Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Refali wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pendo Njau amewataka mabondia wa Tanzania kuheshimu mchezo wa masumbwi, lakini pia amewataka kuheshimiana na waamuzi pindi wanapokuwa ulingoni. Njau kwenye taarifa yake amesema mabondia wanatakiwa wapigane ulingoni kwa juhudi na maarifa, sio kutaka kubebwa na marefali wakiwa ulingoni, kwa sababu mbeleko huwa zinachanika ukienda huko nje ya nchi ya Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pendo Njau ameweza kuweka kipande cha video kikimuonesha bondia kutoka nchi za nje akihojiwa na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa mchezo ambao aliweza kupanda ulingoni, huku akionekana ameharibika usoni kutokana na kipigo ambacho alikipata kutoka kwa mpinzani wake. Lakini baada ya kuweka hiyo video akawa amesindikiza na maneno ambayo alikuwa amewataka mabondia wa nchi ya Tanzania kuweza kufanya vizuri na kufanya juhudi wakiwa ulingoni na sio kutaka kubebwa kama mbeleko. Nikinukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alikuwa akisindikiza hiyo video ambayo ameipakia hapo, na nukuu Pendo Njau aliandika, ifike sehemu tuheshimiane, sio kutaka kubebwa ulingoni. Piganeni mabondia wa Tanzania, sio mnataka kubebwa. Mbeleko huwa zinachanika huko duniani. Huu ndio ujumbe ambao aliweza kuandika Pendo Njau kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwataka mabondia wa Tanzania kuweza kufanya juhudi wakiwa ulingoni na sio kutaka kubebwa. Sasa hii imekuja, wadau pia wakawa wamejaribu kukumbusha kauli ya Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama Dulla Mbabe baada ya kufanya utambulisho wa pambano lake lijalo dhidi ya bondia kutoka DR Congo Tshimanga Katompa. Yeye Dulla Mbabe alisema wazi hadharani kwamba hataki kumwona Pendo Njau akichezesha pambano lake hilo la marejeano dhidi ya bondia kutoka DR Congo Tshimanga Katompa, na akafika mbali zaidi akasema kwamba hatamani kuona Pendo Njau akishiriki kwenye jambo lolote lile, iwe kuchezesha mchezo huo, kuwa judge, lakini pia hata kusogelea meza ya majaji siku hiyo. Na kwenye mahojiano yake akawa amefunguka, amesema kwamba ikiwezekana kama atakuwa amechezesha michezo mingine wakati yeye anapanda ulingoni, basi Pendo Njau aondoke tu, na kama angetaka kushuhudia mchezo wake dhidi ya Tshimanga Katompa, basi Pendo Njau kwa ushauri tu angetafuta TV akae atazame Dulla Mbabe akiunguruma ulingoni dhidi ya bondia Tshimanga Katompa. Kwa hiyo baada ya hiyo kauli tukaona namna ambavyo Pendo Njau yeye akawa amejaribu kusema kwamba anamtakia kila la heri Abdalla Paz wa Paz kwenye pambano lake hili dhidi ya Tshimanga Katompa, na mwisho wa siku tukaona kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikitoa taarifa za kumtaka Dulla Mbabe aweze kufika katika kamati ya ufundi, nidhamu na hadhi za wachezaji kutokana na kile ambacho alikizungumza kwa kumkataa Pendo Njau hadharani. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na kamisheni iliweza kutoa taarifa hiyo kwamba inamtaka Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama Dulla Mbabe aweze kufika mbele ya kamati hiyo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2023. Kwa hiyo tusubiri tarehe maalum tuone kama mambo yatakuwaje, lakini nikukumbushe tu kwamba Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama Dulla Mbabe atapanda ulingoni mwezi wa 7 tarehe 15 mwaka huu 2023, ikiwa ni pambano la marejeano dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa kutoka DR Congo. Wakati huo wakali hawa walishakutana kwa mara ya kwanza mwaka 2021, na kwenye lile pambano Dulla Mbabe aliweza kupoteza dhidi ya Eric Tshimanga Katompa. Kwa hiyo rematch inafanyika, tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini Pendo Njau amewaasa mabondia wa nchi ya Tanzania kutosubiri huruma ya marefali wakiwa ulingoni. Sasa baada ya kuweza kuandika huo ujumbe kwa kuwataka mabondia wa Tanzania, wadau pia wakawa wameshuka kwenye comment. Nazungumzia maoni ambayo watu waliweza kuchangia kwa kile ambacho wamekiweka Pendo Njau. Alikuwepo Sakos Joseph naye akasema kweli dada Pendo Njau wewe ni mshindi, walioshindwa huwa wanakuwa na maneno mengi sana. Lakini mwingine akashuka, huyu ni Wilson Mwimi anasema kwamba asante my love, umemaliza, eti wengine wanadai usishike kalamu. Kwa hiyo yote akawa analenga ile kauli ya Abdalla Paz wa Paz. Mwingine pia akashuka Ibra Gange, yeye akasema Amina amezoea huyo, aliyakanyaga, mimi ningekimbia baada ya kuona kapasuka. Huyo mwingine anaitwa Ngolo Joseph Geoffrey akasema Kuna mmoja hukumbeba, hakutaki tena kwenye pambano lake. Jacob Mwamele pia akawa amejitokeza kuweza kucomment akasema, na kupigwa huwa anapigwa live, mashabiki tukishuhudia, alafu anaanza kuchagua waamuzi, yule mtu anajua maneno yake ndiyo ushindi. Akawa amejaribu kuuliza hivi, lakini mwingine akashuka pale, Alois Masawe akasema, mwambie yule kama vipi astaf kwa heshima, astake kujificha kwenye kivuli chako. Kwa hiyo jumbe nyingi zikawa zimeweza kusupport kile ambacho ameweza kukiandika Pendo Njau, na wengi wakiwa na shauku la kuona kwamba nje ya Pendo Njau, Abdalla Paz wa Paz dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa, nini kitatokea siku hiyo ulingoni. Lakini hoja yake ya kutaka mabondia wa Tanzania kupigana kwa udi na uvumba, wasitegemee huruma ya marefali, ambayo ameizungumza refali Pendo Njau. Wewe kwa upande wako unamuunga mkono au la?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.